Mwana Has_Billion Barnaba ameamua kurudi nyuma na kumshukuru mwanamuziki DiamondPlatnumz kulingana na msaada ambao ameutoa kwenye albamu yake na kuifikisha sehemu ambayo hakuwaza kama ingewezekana albamu hiyo kufika. Barnaba ameandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa ni ujumbe wa kumshukuru Diamond kwa kila ambacho amekifanya, na mimi kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao ni lazima nikusogeze karibu na update ambazo zinakuwa zimejitokeza, nimelazimika kuweza kuisogeza hii story kwa ajili yako. Lakini kabla sijaupeleka kwenye story kamili, naomba tufanye hivi. Barnaba ameiposti picha yake yeye na DiamondPlatnumz na baadaye akamshukuru Diamond kwa kusema asante sana Simba. Lakini pia kama haitoshi, alikuja akaandika ujumbe maalum kwa ajili ya DiamondPlatnumz. Akasema, asante sana mzazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana, umetenda pakubwa sana na mimi sina la kusema. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa njia njema, wengi tufaidike kupitia uwepo wako. Diamond, kiukweli una roho ya kipekee na unapenda kufanya mambo kwa ukubwa. Haupendi kufanya mambo kwa wepesi ama haraka haraka. Umenipa somo zuri na kubwa, ndiyo maana ninakuita executive, a master plan. Siku zote DiamondPlatnumz umekuwa ukifanya kwa ukubwa. Big up 2022 ilikuwa ni historia nikiwa na wewe. Diamond pia ameiona post ya Barnaba akaichukua kama ilivyo, akaipost kwenye akaunti yake ya Instagram kwa upande wa Insta story. Baadaye niseme ameisindikiza, ameizungushia wimbo wa hadithi ambao alishirikishwa na Barnaba. Baadaye akasema, haujui tu Barnaba, you are my inspiration, you are my brother since day one. In short, you are a champion. Ninaye Sophie pia, baada ya hii story tuungane na yeye.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii. Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Sikia. Huyu anazi
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama 11 followers, haki ya Mungu nyota.
Ati kama Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza kwa ting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe ndio nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300 ulikuwa
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Ha. Ha. Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko.
Ngoja alafu tuacheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi maana baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko, "Master, nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi."
Afu kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sita.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndio mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezi no, sasa si story tu yani.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we. Subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana huko?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mimi nifanye mambo yangu.
Nakunyoa sasa hivi. Nakunyoa sema nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Ni wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama 11 followers, haki ya Mungu nyota.
Ati kama Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Sawa. Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie ngoja.
Serious.
Aya.
Ngoja tupige naye sasa story.
Tuko serious, tuko serious.
Serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi po.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini si umeingia.
Sasa si story kama vile kijiwe tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
Kang'aa.
mimi kwambia mimi subiri, tulia.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Naenda step kwa step.
Zamu ya Sophie.
Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Sophie tumwachie bagi.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesave sijui best friends, sijui wife.
Nimemzee Sevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena tuwe serious.
Okay, sawa, umeona? Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu na katika
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako ninaweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani? Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana, Huwezi kupokea kama Iko hivyo, lakini sasa huyu si mwanangu.
Moyo lazima ushtuke. Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Karibu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Hapo
Maisha yanaendelea.
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwa handle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
Tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya, hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala, yaani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.